Moja tuangazie mawili matatu ya biashara na kamati ya bunge ambayo inajihusisha na masuala ya bajeti na ugavi wa fedha. Sasa inataka Wizara ya Fedha kueleza zinapotoka fedha ambazo zinatumika kwa shughuli ya chanjo ya corona, maanake fedha hizo hazikuwa zimepangiwa hapo awali. Kulingana na ripoti ambayo ilichapishwa na kamati hiyo hapo jana na itakuwa ikiwasilishwa bungeni, Wizara ya Fedha haijaeleza waziwazi namna inagharamia shughuli hii ya chanjo ya corona ambayo inatolewa nchini ama itakuwa ikitolewa nchini na vifaa ambavyo vimeorodheshwa na serikali kuu kama ajenda za kupewa kipaumbele katika muhula huu wa kifedha. Kulingana na ripoti kutoka Wizara ya Afya, takriban shilingi bilioni 14.3 zitatumika katika shughuli za chanjo dhidi ya COVID-19. Sasa tuangazie masuala ya utalii. Nilikwambia utalii ni muhimu sana, huku ndicho kitega uchumi kikuu, na inavyofahamika ni kuwa janga la corona limeathiri sana sekta hii ya utalii, lakini mwenzangu Kevin Mutahi katika pita pita zake aligundua kwamba sekta hii imeanza kufufuka na kumeanza kuwa na afueni. Wageni haswa watalii wa humu nchini wameanza kufurika eneo hili la pwani.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja tangu janga la COVID-19 kutangazwa nchini, wadau katika sekta ya utalii wamepata hasara maradufu, huku wamiliki wa mikahawa wakijaribu mbinu mbalimbali kuokoa biashara zao. Baadhi ya mikahawa iliwaachisha kazi wafanyikazi wake, huku watalii wa ndani na wanaofika kutoka nje ikipungua, nazo meli za watalii zikisitisha safari zake.
Have not done any redundancies at all because we believe that our human resource is key to our existence basically, because they have brought us all the way to what we are today.
Kwa sasa hali ni tofauti, kwani hoteli nyingi zinaendelea kuwapokea wageni wa kulala na hata wale wanaofika kufanya mikutano. Asilimia kubwa ya wageni wanaofika kwa sasa ni watalii wa humu nchini wanaotembelea hoteli za ufuoni katika kaunti za pwani. Wanasema mikakati iliyowekwa kudhibiti korona iliathiri biashara zao na hata kuwalazimu baadhi yao kufunga hoteli zao.
Last year we didn't go anywhere from Nairobi because of the pandemic. So when I got this chance, I took it. I didn't take it lightly. So I decided to come to Mombasa just to relax for a week and a change of environment from the cold Nairobi weather to the warm and serene Mombasa weather.
Sasa wengi wanapokea takriban 70% ya idadi ya wageni waliokuwa wanaopokea kabla ya janga la korona.
So we are basically doing a lot of conferencing, and the way to go has been the MICE way: meetings, incentives, conference, and exhibitions, because this is the way where you literally do not have to wait for people to come from outside. These are nationals, these are organizations in our country that would come out and support us. And basically this is how we have managed to stay afloat.
Wadau sasa wana matumaini makubwa kwamba hali itabadilika kwa shwari. Wiki ijayo kuna ndege ya watalii inatarajiwa Mombasa. Inasemekana ndege hiyo imebeba watalii takriban 200 kutoka nchini Romania. Kevin Mutai, NTV Mombasa.
Na mtazamaji, tukisalia na masuala hayo ya biashara ni kuwa waziri wa uchukuzi James Macharia sasa anasema kuwa mpango wa kulikabidhi shirika la reli nchini majukumu ya kusimamia operesheni za treni ya kisasa SGR ili kutekelezwa kufuatia maafikiano kati ya serikali na kampuni ya Africa Star Rail Operation ya China yanaendelea kufanyika. Na Macharia sasa anasema kuwa wataalamu wa humu nchini wamepata mafunzo ya kutosha na wako tayari ili kushika kazi hizo na kuanza kutekeleza majukumu hayo. Hata hivyo, anasema kuwa utaratibu wa kuwakabidhi Wakenya majukumu ya SGR yatatekelezwa kwa awamu kuanzia sasa hadi katikati ya mwaka ujao. Na Macharia alisema hayo leo baada ya kukagua ujenzi wa barabara mpya ambayo inaunganisha bandari ya ndani ya nchi kavu hapa Nairobi na barabara kuu ya upembe wa kusini mwa jiji ambayo inatarajiwa kupunguza msongamano wa malori ambayo yanatumika katika uchukuzi wa mizigo na ambayo yanaingia au kutoka katika bandari hiyo.
Operate at a certain duration with the
We need to start this transfer from the imported labor to local labor because it's already there.
They have trained so many of our Kenyans. You have seen, for example, even young ladies, like the one we had when we were launching the project, driving those big trains, the most modern trains being actually driven by our young men and women.
Kapu la Biashara imeletwa kwako na Family Bank.